Wakenya wanaoenda Saudia na mataifa mengine ya Kiarabu kutafuta ajira. Baadhi ya viongozi wamesikitikia ukimya wa serikali ya Kenya licha ya ongezeko la visa hivyo. Mwanahabari wetu Duncan Bundi ana maelezo zaidi kutoka Nyamira.
Kijijini Nyambogo, wodi ya Bosamaro, eneo bunge la Mugirango Magharibi katika kaunti ya Nyamira, na jamaa, marafiki na viongozi wamefika kumpa buriani Emily Abere Okindo.
Abuyaya.
Emily mwenye umri wa miaka 38 na ambaye ni mama ya watoto watatu, akidaiwa kuaga akiwa kazini Saudia kwa njia tatanishi.
Leo tuko hapa kwa hii kijiji kuomboleza mtoto wetu mwenye anaitwa Emily Kemunto mwenye amekufia kule Saudi Arabia.
Nyuso zilizosawijika zikidhihirisha majonzi na msononeko usio kifani.
We do not have an explanation as to what caused the death of this innocent girl that was giving distinguished service in Saudi, and her contract was renewed for a second term.
Majonzi yasiyo mageni Nyamira wala nchini kutokana na kukithiri kwa visa kama chake Emily.
It is now a government policy, na Mheshimiwa Rais mwenyewe ndiye ana market watoto wapande ndege waende.
Mbunge wa Mugirango Magharibi Steve Mogaka na wakazi hapa wakimshauri Rais William Ruto dhidi ya kuwapeleka Wakenya ughaibuni bila mikakati ya kuwahakikishia usalama na haki zao.
We cannot continue using diplomatic language when our children are dying, dying and dying.
Kama hawa watoto wetu vile mmewaruhusu waende kule nje za ng'ambo, vile mnasema mnawachukua pale waende kufanya kazi, basi muweke sheria kamili yenye inaenda kuwachunga na ninyi mnawafuatilia.
Mogaka amedokeza kwamba atawasilisha mswada bungeni ili kuiwezesha tume ya haki za kibinadamu nchini KNHCR kuchunguza visa vya mauaji na unyanyasaji wa Wakenya popote ulimwenguni.
Mimi kama mjumbe ya West Mugirango nataka kuleta amendment katika bunge yetu ili tupee our Kenya National Human Rights Commission, tuwapee nguvu ya kuchunguza kila kitu kimefanyikia kila Mkenya katika kila nchi duniani.
Duncan Bundi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Nyamira.
Bunge la Vijana la Afrika Mashariki sasa